Jambo liko wazi, mandugu hawa wamekaa hapa. Nafikiri hapa kama utapata Mkamba, labda inaweza kuwa ni mimi tu nusu Mkamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia wapendwa hawa ambao kuna amani kiasi hiki. Haleluya. Ni chaguo alilolifanya. Si uigize chizoni kwekwa. Si Mungu awabariki jameni.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mimi naitwa Reverend Mwarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongoza kanisa la Pengilikani huko juu chini ya mwavuli ya Worldwide. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliko Yesu. Haleluya. Mtu akizaliwa huwa nikikaa pale nimepewa hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akizaliwa huwa ni kitabu kimefunguliwa na kinaanza kuwekwa notes. Amen. Wakati akiondoka kama mzee Joel, huwa kitabu tunakifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliko Yesu. Kwa hivyo jambo kwangu na kwako, kadri Mungu alivyoweka mafuta ya kufikisha, maana tutaenda tusikia maisha ya Joel na miaka yake. Mungu akiwa mbinguni ndiye huweka mafuta ndani yangu, ndani yako na ndani ya Joel. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ile ambayo Joel ameishi ndio mafuta alikuwa yamewekwa na Bwana kufikisha ile miaka. Hata wewe na mimi pale ulipo, mafuta aliyowekwa Mungu wewe mwenyewe ndio anajua. Na kwa sababu ya kumchukua Joel, labda huenda akazidi kuongeza hayo mafuta au yapunguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikwe Yesu. Basi Joel amejichagulia chaguo zuri. Maana wakati wote alipokuwa akitembea pale Worldwide hapa Boboni, nikikaa namuona Joel yuko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chaguo zuri kabisa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio chaguo ambalo leo tumekuja, Mungu ameweza kutupatia kumbukumbu, kutukumbusha ya kwamba tunapoishi hapa duniani, iwe ni miaka yoyote, tutaondoka. Hii tu ndio njia moja ya kunikumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sitaongea mengi, Mungu wangu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni mwenyeji wa hapa Bomoni. Nimekaa miaka mingi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa shuleni. Lakini pamoja na hayo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Haleluya. Kwa sasa na hudumu kanisa pale Kolongoni. Naitwa Uvumilivu Light of God Church Way Bridge. Basi niko pale. Nilitoka kwa Mother Church. Maana Yesu alipowagawanya waliwakika huko kwenda huko kutangaza Injili. Hakuwa mahali pamoja. Hata kina Paulo pia walikwenda huko huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa letu kwa na branch. Basi niko pale na kihudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kinyumbani hapa. Mzee Joel nimemjua, mzee pole sana, ambaye amekuja hapa kwetu Boboni, na alikuja akiwa amemuoa mjomba, yule bibi yake mjomba. Mara nyingi ilikuwa ikija pale nazungumza naye. Nasema mkwe, nasema tukazungumza mengi, hata mara ya mwisho kabisa pia tukazungumza, akaeleza mambo ya kwao miaka ile yote, lakini ameshindikiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema hapa mimi niko hapa nafikiri sasa siku zangu zinaenda zikimiminwa kama Paulo alivyosema. Tukazungumza hiyo mara ya mwisho, basi nikarudi kule. Yule bibi yake alipokuja kule akasema, basi mkweo, basi ajisikii. Kwa hivyo uje uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Nikuja mara ya kwanza kwa anasema sijisikii, lakini basi Mungu atakusaidia. Aliko Yesu. Mara nyingine alipokuja kule akasema, basi hajisikii tena. Kumbe vile kwa ndio safari imefika. Alipo Yesu. Lakini siku ikajifika ifika na achia kwa babaye Mulungu. Kwa hivyo kuna furahi magosi. Maana hazina ye wika kwa Mulunguni. Kila mtu aike hazina kuko Mulunguni. Chika hazina hata kwa kusaidia chochote.
Ndio Yesu achamba jiwekeni hazina mahali pasipoingia kutu wala nondo wala waizi. Pale ambapo hazina yako itaweka roho yako napo hapo ndipo itakapokuwa. Kwa hivyo ukimchagua Yesu Kristo unajiwekea hazina kwa Mungu. Aliko Yesu. Kwa hivyo mimi sina mengi sana, ni hayo. Mungu awabariki sana. Karibuni wageni, sisi ni wenyeji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu mtumishi wa Mungu nataka uwe ndege wawili kwa jiwe moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa hapa tunaabudu chini ya kanisa, chini ya mission ya Worldwide Evangelistic Mission. Mission ambayo mwanzilishi wetu ni marehemu Askofu Japhet Ndewa. It's a full mission, not a ministry. Na sidharau, sisemi hivyo kudharau ministry, lakini ni kwa kutambua. Haleluya. Hivyo katika mission yetu tuna viongozi. Na kwa sababu hii ni shughuli ya kikanisa na wamefika viongozi wetu wako hapa wa mission, ningependa pia tuwatambue. Tambue uwepo wao, ni watu wa maana, wanafanya katika ofisi kuu yetu ya mission. Wanaweza kuwa ni wakubwa, wanaweza kuwa ni wadogo, lakini hao ndio viongozi wetu. Kwa hivyo kwa heshima nataka nimpishe mchungaji wetu aweze kuwatambulisha wale viongozi wote wa mission, alafu atamaliza kwa kuongea neno moja tu ama mbili, kisha nipatie kipaza sauti.
Haleluya. Basi nawaita wale viongozi wa mission muje hapa mara moja. Usichukue wakati, wakati umekopa.